Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Emmanuel John Nchimbi amewataka wanachama wa chama hicho kuvunja makundi mara baada ya uchaguzi, na akipatikana kiongozi ni vema wakamuunga mkono, kama anavyotueleza Mtumwa Said kwenye taarifa hii.
Ni mapokezi ya Katibu Mkuu CCM Taifa Dr. Emmanuel John Nchimbi kwa mara ya kwanza Zanzibar tangu atangazwe katika kikao cha wajumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kilichofanyika Zanzibar Januari 15 mwaka huu, kushika nafasi hiyo akichukua kijiti cha aliyekuwa Katibu Mkuu wa CCM Daniel Chongolo. Akiwa anapokelewa hapa afisi kuu CCM Kisiwandui, amepokelewa na viongozi mbalimbali na kuvishwa skafu pamoja na kuzuru kaburi la marehemu Mzee Abedi Amani Karume kwa ajili ya kumwombea dua. Baada ya hapo amezungumza na wana CCM kwa kuwakumbusha umuhimu wa kuvunja makundi ndani ya chama chao.
Habari za uchaguzi lazima ziishe, wote walioshinda lazima wawe wanyenyekevu na walioshindwa lazima wajue kwamba kushinda au kushindwa kuko katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Utashinda, utashindwa leo, utashinda kesho. Mimi nimegombea nadhani mara 27, nimeshindwa mara 6, wala haikuwa shida. Wewe umeamua kuwa mwanasiasa, kushindwa nayo raha.
Tuna imani kwako, uwezo na nguvu za kukiongoza chama chetu kwa mujibu wa katiba ya chama chetu, utafikisha chama chetu katika kuleta ushindi wa uchaguzi mkuu ulioko hivi karibuni mbele yetu.
Pia Dr. Nchimbi ameelezea umuhimu wa kuwepo kwa serikali ya umoja wa kitaifa visiwani Zanzibar.
Kwa lazima tuungane, tushirikiane wana CCM wote, msimamo wetu usiumbe kwamba tunaunga mkono serikali ya umoja wa kitaifa. Lakini vile vile tunawapa shime wenzetu wa ACT kwamba wajue kwamba nao wana wajibu wa kuunga mkono serikali ya umoja wa kitaifa, na kama kuna mambo madogo madogo tuzungumze, ndio maana ya maendeleo.
Aidha, Dr. Emmanuel Nchimbi amesema katika kipindi ambacho atakuwepo katika nafasi hiyo atahakikisha anazisimamia serikali zote mbili katika utekelezaji wa ilani ya CCM.
Kuhakikisha kwamba serikali zinatimiza wajibu wake wa kutekeleza ilani za CCM, ilani ya CCM, lakini vile vile kuwatumikia wananchi kwa uadilifu mkubwa.
Kweli Dr. Nchimbi ni mtu sahihi kwa nyakati sahihi ambazo Chama cha Mapinduzi sasa hivi tupo. Ni kiongozi ambaye ametoka ndani ya umoja wa vijana.
Kama utatafsiri hotuba yake ya leo imegusia mambo mengi ikiwemo umoja wa Watanzania, umoja wa Wazanzibari, mshikamano.
Pamoja na mambo mengine, Dr. Emmanuel Nchimbi amesema ataendelea kuhakikisha anasimamia umoja na mshikamano ndani ya chama hicho. Kutoka kisiwani Unguja, Mtumwa Saidi, Azam News.